Inakuwaje, mambo vipi? Kabisa kwenye exclusive interview bana, leo niko na mmoja ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana mtandaoni na kwenye biashara zake na harakati zingine sana. Ametokea kupenda sana kile kutokana na mambo yake ambayo anayafanya, comment zake, maoni yake na vitu vingine kama hizo. Anaitwa COX DAWAYAO. Blaza, inakuwaje?
Kama kawa naye.
Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Cox bana, moja ya kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwako ni mtu fulani hivi ambaye uko happy muda wote. Hii inatokana na nini hiyo?
Mimi ni mtu ambaye niko happy muda wote, najiamini. Yaani napenda maisha ninayoishi, ndio maana niko happy muda wote. Anaishi maisha fulani ambayo sijali mtu na angalau mimi naishije, sivunji sheria, ndio maana niko happy muda wote.
Umewahi nini sana hasa wasanii? Mara nyingi nakuonaga sana wasanii wamekuwa wengi ni marafiki zako. Licha kwamba unaga unatoa maoni sometimes watu unawakera, wapo ambao unagombana nao pia na nini. Una overcome vipi ya matatizo yao? Kwa sababu unatoa sometimes comment ambazo sio nzuri pia.
Unajua mimi hapa si nikwambiaje, siwezi kusema kama najisifia. Mimi nimeweza kuwa maarufu kabla ya wasanii wengi sana.
Sure.
Mimi nimeweza kuwa maarufu kabla hata ya Instagram. Mimi nilikuwa mtunzi wa story Facebook zamani. Kwa watu wengi walikuwa wanapenda story zangu, kwa ndo kipindi cha wasanii wengi walianza kunijua. Kwa hata nilipokuja Instagram, wasanii wengi ambao nilikuwa mimi najaribu labda kuwacheki, ilikuwa rahisi kujua nao kirahisi. Alafu wasanii wengi, sio wengi sana, wasanii baadhi walikuwa hata wananifollow sababu wanajua mimi kitu ninachofanya. Alafu ni mtu, mimi mtu wa kujitoa, mimi mtu wa watu. Yaani mimi wewe unanijua ni mtu ambaye ni sina mambo mengi, mtu wa watu.
Sure.
Mimi sometimes pia kuna wasanii wa mimi nawashobokea, najipendekeza. Unajua mimi nilivyo.
Yeah, sure.
Nishajua msanii fulani na kitu fulani, najipendekeza kwa kile nipate kile kitu ninachokitaka.
Unachokitaka.
Ndio maana wasanii wengi nipo nao karibu.
Umezungumzia issue ya kuandika story pia. Nimekuona kuna story yake ambayo umekuwa ukiandika Instagram, umekuwa nadhani mitandao mingine umekuwa ukishare pia. Ile story ina ukweli ndani yake ama ni namna tu unatoa story kwamba watu wajue tu kuna maisha fulani hivi? Story yako ambayo unaandika ile.
Hiyo ni story ya kweli kabisa ya maisha yangu. Ni story ambayo siwezi kushare maisha yangu yote. Mimi nilikuwa nishakufa sasa hivi. Mimi nilikuwa nishakufa.
Ilikuwaje?
Na rafiki zangu wote wanajua Cox ndo basi tena. Huwezi amini. Hadi dakika za mwisho wanaona Kariakoo, watu walikuwa waamini. Kuniona dakika mwisho Kariakoo. Niliumwa ugonjwa wa ajabu sana. Niliumwa ugonjwa kwanza kawaida, nikafanya operation, ila baadaye nilipata ugonjwa wa ajabu ambao hadi wachungaji huwezi amini walikuwa waja kwangu wachungaji. Kuna watu wakashauri niende kwa waganga. Yaani niliumwa ugonjwa wa ajabu ajabu tu, afu nilipona kwa kawaida sana.
Unahisi ulikuwa na Kiswahili?
Mimi pia nilisha Kiswahili sababu ni ugonjwa ambao yaani ule ugonjwa mimi hapa na ndugu zangu hivi sijaona mtu anao. Ni ugonjwa ambao nilikuwa nao, yaani ni ugonjwa wa ajabu.
Ulikuwa unasumbuliwa sasa ni na nini?
Nilikuwa ni kama kuna kitu kipo kwenye shingo, nataka kukitapika. Sasa ilikuwa ni muda wote. Kwa nilikuwa silali na beua muda wote kama nataka kutapika kitu kipo kwenye koo hapa.
Oh, yani Kuna watu walikuwa wamegombana na labda ndio maana vitu vikatokana kama vile.
Watu wengi wananiambia Cox, labda comment zako ulimtukana mtu, omba msamaha. Ndugu zangu, shangazi zangu, dada zangu, kama kwa mtu agombana omba msamaha. Sababu mimi nishaenda makanisa kibao, makanisa, wachungaji wakuja pale nyumbani, watumishi. Uweza mimi kuna mtu mchungaji ambaye alikuwa yuko kwa ajili yangu mimi mwenyewe tu. Kile kitu hicho kitu anapiga simu akuja nyumbani hapa.
Njoo fanye kitu hapa.
Njoo fanye kitu hapa, nishalazwa hospitali karibu hospitali 11 hapa Dar es Salaam.
Kwa sababu ya kitu hiyo.
Nishala hicho kitu.
Lakini
Yaani nilikuja kupona baadaye kwa gharama ya shilingi 5,000 tu.
Nani huyo?
Muhimbili pale.
Oh.
Kwa daktari nimuelezea, labda ni Mungu, sasa Muhimbili.
Yeah.
Labda Mungu kwa sababu nishaenda hospitali kibao. Ila daktari aliniambia, hivi basi fanya kitu moja hivi, kwa dawa nakuandikia kainue Kariakoo. Kaitatu kwenye maduka, nikakuelezea nikamwambia 5,000. Nikatumia siku tatu tu ile hali ikakata.
Tatu. Akata.
Na hata hapo nilikuwa nishatumia hela zaidi ya milioni kama 11 hivi.
Sababu hiyo kitu.
Miezi 6 nitoe milioni 11.
11.
Na kipindi hicho nilikuwa nimepanga kufungua duka langu la nguo za kike. Ndio nikapata tatizo. Kwa hiyo hela zangu zote za duka zote ziliisha, nikawa sina hela yote. Kariakoo nikachangiwa, ndugu akanichangia, hadi baba mkwe akanichangia.
Shughuli ilikuwa ni ndefu.
Nishaishiwa shughuli ndefu, hela yote imeisha. Milioni 11.
Pole sana.
Sijapona, nikaja kupona kwa 5,000 tu.
Pole sana.
Asante sana.
Kuna hili ambalo pia nimekuwa nikiliona sana, ukaribu wako wewe na Gigy Money. Mara nyingi sana mlikuwa mna washikaji ambao unaona mko mna ball pamoja, mnafanyaje na nini. Watu wengine wameanza kuhisi mpaka kuna kitu ambacho kipo ambacho mnatuficha wewe na Gigy. So kwa watu ambao wanasema kwamba wewe na Gigy kuna namna mnafanya. Ni kweli?
Nishakwambia mimi ni mtu ambaye nikiona una kitu najipendekeza kwako.
Gigy mtoto wa kike lakini yule.
Gigy wa kike akisema Gigy ni mtu dada ambaye ana roho nzuri sana. Kwanza kabla watu ambao hawajui Gigy mimi alikuwa adui yangu, nishagombana kabisa hadi ngumi kabisa.
Yeah.
Nishagombana ngumi enzi za maisha klabu ya ile ya Masaki. Ila baadaye nikajua huyu dada ana kitu, nikamfuata nikajipendekeza, ugomvi ukaisha, tukawa marafiki. Kwa rafiki wetu nikaona kabisa huyu dada ana support kubwa sana yani. Mimi naweza nikawa na Gigy sehemu ni from nowhere tu, hata kama sina meeting naye, ila tukapiga picha, akapost, ananipa promo free. Gigy akiwa na shida ya nguo yoyote ile ambayo inahusiana sio za kike au ya kiume au anataka yavae Lazima nicheki mimi hapa, lazima.
Lazima kushtue wewe.
Roho nzuri sana wewe dada. Roho nzuri sana.
Unahisi video zilivyotoka zile kuhusu yeye, kuna maneno watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana, miongoni mwa watu ambao pia uli come out na kuweza kumshauri, kumfanya vitu vingi, kumwambia hiki na hiki na hiki. Unadhani mliwini au unahisi kuna ni zile story hazikuwa na uhalisia wote?
Mimi niliumia sana kwanza. Niliumia sana. Yaani kama kitu kilikuwa kama changu mimi hapa. Sababu mimi namjua Gigi vizuri. Gigi ni mtu ambaye anatafuta maisha kwa njia nyingi. Kwa hiyo ukimharibia unamharibia maisha. Yeye ana mtoto, ana familia inamtegemea. Kwa hiyo ukimharibia unamharibia maisha yake. Kwa hiyo mimi niliumia sana. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kuweka watu sawa. Na vile vitu watu wengi wanafanya, sema tu wengine kwa sababu sio mastaa.
Mastaa.
Wengi wanafanya zaidi ya vile alivyofanya Gigi. Sema sio mastaa waonekane.
Ila sio mastaa onekana.
Wengi wanafanya, hata ukienda kwenye Google huko unakuta nenda Telegram huko. Mbona watu wanapost.
Telegram.
Wanapost sio mastaa
Ile mimi naamini hakunaga ule ugomvi ambao unakuaga kwa muda mrefu. Wewe umekuwa ukitoa maoni haya. Haji Manara jana nilimwona alikuwa na Harmonize, wakakutana akahafa na kaongea na nini. Pia niliona baadhi ya komenti zako, baadhi ya sehemu ulicomment ukatoa maoni yako. Unahisi pale kuna love ambayo mimi tunaiona watu wengine huko nje, ama kuna ile tu kama tumesalimiana tumekutana sehemu?
Love ya Amo na Manara. Haiwezi kuwa love. Sababu Manara mwenyewe ashaongea. Nadhani ushaona Manara akienda au pande za Wasafi akajua kuhusu Harmonize mtu ambaye anapotezea. Ile walikutana. Hata si mambo tupo pale pale kwa mtu unagombana naye, unasema kwenye biashara unacheka naye. Ila biashara ikiisha mnaendelea kununiana.
Yeah.
Na hivyo vitu vipo.
Unadhani nani hasa ambaye ana kinyongo katika wawili?
Mimi nadhani wote wapo kibiashara. Mimi naweka Harmonize na Diamond ana ugomvi, ile ni biashara ile. Kwa hata Manara naye mtu ambaye anamsupport sana Manara, mimi najua ni Diamond, sio Harmonize.
Yes.
Kwa Manara yupo sawa.
Unahisi Hamo ni mtu nani? Hamo ni mtu wa kuketch ndani zaidi?
Nimekwambia Diamond anamsupport Manara kuliko Hamo.
Yeah.
Kwa lazima Manara adili nani? Na Diamond. Yeah.
Ile nimeona pia Baba Levo kupitia Instagram yake amepost akasema amepigwa na Harmonize. Amefanyiwa vurugu na vitu vingine kaa hizo, amechukua mpaka RB na vitu vingine kaa hizo. Unahisi kuna haja hizi tofauti zetu kufikia mpaka hatua tukaanza kupigana?
Ndio, Balevo ana mdomo sana. Mwenyewe naweza nikampiga siku nikutana naye.
Manake kupigwa?
Mwenyewe naweza nikampiga, mimi mwenyewe naweza nikampiga.
Kwa nini?
Siku ndampiga nikutana naye mimi.
Kwa nini?
Ana mdomo sana.
Sure.
Balevo Mwijaku si unajua wale njaa, kwa wanapitiliza wanavuka mipaka ya watu. Hamu ni mtu ambaye anaweka vitu vingi sana moyoni. Yule anashambuliwa sana. Kwa hiyo kukutana naye ashakula vitu vyake na umekula vitu vyako mkutana ndio hivyo.
Tutegemee kesi ndefu sana kwenye hili.
Hamwezi bwana, Amo bwana, Amo mtu mkubwa bwana.
Kivipi?
Mtoto wa Makizimkazi ule. Hamwezi Amo.
Kabisa.
Hamwezi Amo. Balevo hamwezi Amo.
Haiwezi kutoboa pale.
Hawezi kutoboa. Balevo hata hapa tu Uganda huko watu wamjui.
Pale.
Yule Amo mtu mkubwa ndugu yangu.
Unasema mnakutana naye lakini Baba Levo yule.
Amo mtu mkubwa. Wewe sasa mchukue Baba Levo aende Chunya, aende show, kiingilio kiwe soda. Soda tu?
Soda.
Soda. Akijaza sio mikoksi. Alafu mchukue Amo kiingilio kiwe 20,000. Ushapata jibu hapo.
Watu wataenda huko.
Yaani Balevo kiingilio kiwe Pepsi. Chunya huko ndani huko.
Coxi. I Made It ya Harmonize na Mapozi ya Diamond. Ni ngoma gani ambayo kwako ni kali?
Zote kale, sema kila mtu na sehemu yake.
Ipi unaielewa kutoka hizo?
Mimi siongee masiara, mimi sio mnafiki. Mapozi.
Mapozi. Mapozi na Da ya Nandy featuring Alikiba kwa maana remix, ipi unaenda nayo?
Nandy. Ngoma ya Nandy na Alikiba.
Kwa maana Nandy na Alikiba. Kwa nini?
Ngoma kubwa sana ndugu yangu ile. Ngoma kubwa ni mtu kusikiliza, hata kama umelewa ni pombe zinaisha taratibu.
Au sio? Kwa sababu tunazungumza mambo mengi sana, hebu agana na watu wako pia, waambie sasa hivi harakati zako zinaendaje pia, biashara na vingine vingi pia.
Taratibu. Ndio hivyo, mimi naitwa Cox DAWAYAO, Cox Minyosho, ni mfanya biashara, nipo online na duka langu Tabata Bima, pia nipo Kariakoo Royal Shoes kama manager. Unajua kuna watu wengine watofautishi. Watu hawaelewi.
Waelewi hapa.
Kwa mtu ananiambia Cox Kariakoo na duka. Nimeshaposti duka ya Kariakoo.
Mimi sije kuona kusema.
Mimi Kariakoo nimeajiriwa.
Una posti kodi.
Na post code nimeajiriwa. Mimi mtafutaji. Siwezi kuwa na vitu vyote mimi navyo vyote vile. Kwa vitu vingine nifanye vya watu. Mimi Kariakoo nimeajiriwa. Na Royal Shoes Dangote. Nimeajiriwa niko pale, mimi ni manager.
Basi.
Sio nimeajiriwa, mimi ni mtumwa, mimi ni manager.
Manage.
Nasemea duka la mtu. Yeye Tabata ni duka langu mimi hapa. Na na mpango wa kufungua duka la spare za pikipiki.
Oh. Oh.
Nadhani mwezi wa 4 hapa.
Zile magomvi gomvi yanaona mtandaoni, watu wanaenda si kusafiri si China kule, tukirudi hata kupishana maneno. Inasababisha na nini kwa wafanya biashara?
Unajua wafanya biashara kila mtu lazima atambe anapotamba yeye. Mtu anaweza kaenda China akaona begi akasema jamani ile begi nauza 20,000. Kesho aenda mtu anaambia begi nauza 10,000. Kwa watu wanatambiana tu zile.
Watachoka wenyewe, tutulia wewe. Sisi tupo Kariakoo pale, wanatukuta tumetulia hapa.
Bana, nilikuwa napiga story na COX DAWAYAO, nenda kamcheki pale Instagram atumia kama COX DAWAYAO. Brother, asante kwa wakati wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante.